Ngai te yo lelo ebisaki ngai yo ata ndele tokomonana na yo.
Habari kubwa iliyotawala katika anga la burudani tangu kuanza kwa mwezi Machi mwaka 2022 ni kuhusu upatanisho wa wakongwe katika muziki wa soukous kizazi cha tatu cha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na wazungumzia Wenge Musica Bon Chic Bonja BCBG kwa kifupi, ukipenda unawaita 4x4 Tout Terrain. Upatanisho wa wanamuziki hawa ambao walisambaratika rasmi mwaka 1997 umefanyika jijini Paris nchini Ufaransa chini ya wakala wa FIFA na promota maarufu wa shughuli za michezo na burudani Amadou Dabi, kwa kuwahusisha viongozi waandamizi wa bendi hiyo akiwemo Jean Bedel Shituka Mpiana Souverain Mukulu Binadam, kwa kifupi wanamuita JB Mpiana, na Noel Ngiama Makanda maarufu kama Werrason Leroy de la Foret. Wengine waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na wapigaji wa solo gitaa wakiongozwa na Alan Prince Makaba, Metre Fikare Mwamba na Burkina Faso Kasongo Mbokalia. Alikuwepo pia mpiga rhythm Patit Kusangila, mpiga bass Didier Masela la General Kwak Lefonde, waimbaji Blaise Bula Pale, Engineer Selebula, Allen Mpela Afande, Emelia Lens de Mingongo, Atalaku kiongozi Roberto Wunda Ikokota na mdogo wake kikazi Tutu Kaluji, sambamba na mpiga drums bora wa wakati wote Titina Al Capone. Inaarifiwa kuwa zaidi ya wanamuziki 18 watashiriki katika mradi mpya wa albamu ya pamoja ya Wenge Musica Original, ambapo kwa sasa wapo katika maandalizi ya nyimbo tatu zitakazofuata baada ya new single iliyopewa jina la Max, na pia wataandaa filamu ya historia ya matukio ya kundi hilo tangu kuanzishwa kwake na albamu yenye nyimbo zaidi ya tano ambayo itafanyiwa record na bado haijapewa jina rasmi. Katika mkataba wa pamoja wa kikazi uliofanywa na wanamuziki hao wa kongwe pia unaonyesha kuwa watashiriki kwenye tamasha kubwa la maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, nchi ambayo zamani ilifahamika kama Zaire, litakalofanyika Juni 30 mwaka huu jijini Kinshasa, mji ambao pia zamani ulifahamika kama Leopoldville, katika viwanja vya michezo vya Matiz wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000. Daima News, burudani kimataifa.